Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo tukiwa tunaangazia matatizo ya kula, na kuanzia sasa tutakuwa tunafungua pia laini za simu, manake muda ndo huo umesonga. Kwa hivyo ukitaka kuzungumza nasi moja kwa moja unaweza kupiga simu kupitia nambari 0719777777, 0719777777. Sema nasi huku tukianza kuangalia baadhi ya maswali ambayo mumetuma hapa mkitaka majibu. Kama mwelekezi anaweza kuniwekea upande ule tuangalie ni yapi. Okay, Emmanuel anauliza, kula red meat kwa muda mrefu inaweza kuleta matatizo ya tumbo? Swali hili nadhani litakuwa linaambatana na lile nyingine ambalo lilikuwa nimelisikia, ya kwamba kuna watu wengine wao wanapenda kula nyama tu, anakuambia nyama ndio ina afya. Hilo ni swali la kwanza. Duncan anasema ningependa kumuuliza daktari, amesema kula vyakula ambavyo vimetolewa madini ni hatari. Je, mtu atajuaje kuwa chakula ambacho unakila kimetolewa madini na vyakula ambavyo vimetolewa kwenye jokofu? Naomba urudi, vimetolewa kwenye jokofu huwa salama kwa mwili, vitu ambavyo vimekaa sana kwenye friji. Alafu na hilo swali la tatu kisha tujibu hayo mwanzo. Jen anasema mimi niko na swali. Kuna chakula kuwa na kula chakula lakini ikifika kwa tumbo inatoka hivyo hivyo na tumbo inanguruma sana, sijui shida inaweza kuwa nini?
Asante, nitajibu ambaye ameuliza kuhusu nyama. Historia ya nyama, tumepewa historia nyingi sana na inatatanisha. Na kuna, I'll say that it is demonized by most of the nutritionists, which is not right. Si jambo sawa, kwa sababu nyama shida yake moja tu. Nyama unakula ipi? Unakula saa ngapi? Unakula na nini? Na unakula wakati upi?
Na kiwango gani?
Na kiwango gani? Asante sana kwa kunikumbusha. Hiyo ndio shida tu ya nyama. Ukifuata hivyo, mwili wako hautadhoofika. Kwa sababu kitu cha kwanza, unapokosa kula nyama, lazima usupplement kitu tunaita vitamin B12. Ama unapokosa kula chakula chochote ambacho kinatokana na wanyama, wewe unasema you are a vegan or you are plant-based diet, you are on plant-based diet, hiyo ni chakula tofauti tofauti, na hauli chakula ambacho kinatokana na wanyama wala nyama yenyewe, utashikwa na shida ya deficiency of B12. Na inapatikana tu pale peke yake.
Ambapo hiyo itakuwa inakuletea matatizo kama gani?
Kuumwa na misuli, kukosa damu ya kutosha ndani ya mwili wako, na kitu kingine zaidi ni kuchoka. You are always tired. Asubuhi umetoka kwa kitanda ni kama umetoka kulima, kwa sababu una deficiency of B12. Makucha yako kuvunjika ovyo ovyo, haina nguvu. Unaona, inakuonyesha kwamba there is deficiency of B12. Tunasema brittle nails, inakuambia you have deficiency of B12. So nyama, maziwa, mayai inatupa B12. Samaki yote inatupa B12. So sio B12 peke yake, inatupa pia protein which is amino acid, kwa sababu unapokula nyama mwili inabadilisha nyama into amino acids ndio iweze kupokelewa na cells. So nyama ukikula kiwango ambacho kinastahili, wakati ambapo unastahili, na ukule kulingana kuchanganyisha. For example, unakula nyama peke yake na haina fiber, itakuletea constipation. Na pia kuna watu ambaye anakula nyama peke yake na digestive system yake imekubaliana na nyama. Yeye atakula na aende choo. Hatakosa kwenda choo. Nyama ile imepikwa vipi? Umechukua nyama ukatumbukiza kwa mafuta. Kama kuku ambaye tuko nayo hapa ni hatari sana, kwa sababu hayo utakula mafuta mengi sana, na ndio unasikia kama ule mwenzetu anasema akila chakula hakisiagwi, kinatoka jinsi kilivyo, kwa sababu alizoea kula chakula ambacho kimewekwa kwa mafuta mengi, kinakosa kusiagwa. Alizoea kula chakula ambacho kimekufa kwa sababu kimetolewa fiber. Chakula ambacho tuko nacho hapa, ukiangalia hii chakula haina fiber kwa sababu imetoka kwa processed food. Hii ni keki ambayo iko concentrated sugar, na utakuta pengine si sukari yenye tunaweka kwa chai, kwa sababu sukari yenye tunaweka kwa chai sio iko kwa soda, sio iko kwa juisi. Ni kemikali tofauti ambayo iko na sukari. Inawekwa kwa zile vitu, viungo tofauti tofauti. Kwa hivyo keki ile ina rangi ambayo tulisema ambaye si chakula cha seli. Na kuna mtu mtoto wake anabeba keki kila siku akienda shuleni. Na habebi keki peke yake, anabeba keki na chai, ama abebe keki Na soda, ama abebe keki na juice akienda shuleni. So ule mtoto kwa muda mrefu amekuwa akikula vitu ambavyo unajua hauwezi kula leo alafu kesho ugonjeke. Not possible. It goes systematically, pole pole, slowly but sure. Kizungu tunasema every bite you take, you are either feeding diseases or fighting diseases. Kila chakula unakula kila wakati kuweka kwa mdomo, either unapigana na magonjwa, msikilizaji ama mtazamaji, ama unatengeneza ugonjwa, unapalilia ugonjwa.
Ama unapalilia ugonjwa.
So unapokula vyakula aina hii kila siku, unaingia dukani, unafurahisha watoto wako kwa sababu ni vitamu, vinafurahisha,
Kila saa 10 lazima mtoto ale hivyo na chai.
vinafurahisha vitu zinaitwa taste buds, sio cells. Zinapoingia kwa cells, cells zina moan. Na chakula kama hiki mtoto akizoea kula na vyakula kama hivi vinatembea kwa damu yake, na itafanya wakati utamnunulia chungwa halitaenda mahali linastahili, kwa sababu kuna kitu kimefungia. Katika mwili wa binadamu kuna kitu tunaita lymphatic system. Kuna kitu kinaitwa elimination channel of a human being. Kila mwanadamu ana sehemu za kutoa uchafu. Kuna ngozi ambayo unatoa jasho, kuna tumbo ambalo tulisema likikwama hautaenda choo, inatoa choo. Kuna kupumua, lungs. Lungs zako wakati unapumua, hata ukipumua asubuhi utaona kuna ina stick kwa glass. Unapumua, hiyo ni njia moja ya kutoa uchafu.
Okay.
Kuna njia nyingine ya kutoa uchafu kwa mwili ni hiyo lymphatic system. Lymphatic system ni njia ya cells kutoa uchafu kutoka kwa mwili, kutoka kwa cell yenyewe. Unapokula chakula inaenda kwa cells. Cell inakula chakula na kenye haitaki itatoa. Na itatoa kupitia wapi? Kwa lymphatic system.
Okay, naarifiwa kuna msikilizaji, mtazamaji kwenye laini ya simu anataka kusema nasi. Hello?
Hello.
Yes, tuambie, naona unaitwa Sylvester.
Naitwa Sylvester Omondi. Mimi nina swali.
Naam.
Nikikula sana managu na mchicha ama na mrenda, huwa napata shida sana kwenda choo, masuala ya choo.
Kwenda choo.
Huwa ina shida tatizo. Nauliza kwamba tatizo inaweza kuwa ni nini?
Unakunywa maji kwa wingi?
Maji ya na kunywa kwa wingi sana.
Haya, ngoja utajibiwa hapa na mtaalam, eh?
Haya, sawa.
Okay, asante. Tunajua kwamba watu wanasema tule mboga na maji kwa wingi ili tuweze kupata choo kwa urahisi, lakini kwa Sylvester ni kinyume. Tatizo inaweza kuwa nini?
Kuna mtu anazaliwa naturally ako na weak peristaltic movements. Weak peristaltic. Peristaltic ni kwamba unaona venye nyoka hutembea hivi. Hivyo ndio maana ya binadamu hufanya. Inafinya, inasukuma. Inafinya, inasukuma mpaka ifike pale kwa rectum, kwa anus, usikie kwenda choo. Sasa unakuta mara yake is just weak. Ya kwamba haisukumi, inakataa kusukuma. Na unakuta mara nyingi watu ambao ni wakongwe wana shida ya kwenda choo, especially haja kubwa. Na yeye hunyamaza mpaka anapatikana na saratani ya tumbo. Kwa sababu ule uchafu ulikaa mahali mpaka ukachoma. Kabla ambia watoto ya kwamba siendangi haja, anaona ni aibu. So yeye atakuwa anakula akinyamaza, anakula. Hata mzazi mwingine utamkaribia umwambie, hewa ambayo unatoa sio nzuri. Ninasikia hata tukiongea. Sasa ndio hapo atakwambia mimi siendangi haja. Kwa nini? Unapo age, unapokuwa mzee, mara yako inakosa nguvu. Na kuna mtu anazaliwa hata akiwa kutoka mtoto mdogo mpaka awe mtu mzima hana hiyo nguvu ya mara kusukuma uchafu.
Tiba ni nini?
Tiba ya kwanza ndio pale unapoenda kwa daktari na kuambia use food that has fiber. Unaona? Unaweza kosa kula chakula ambacho kiko na fiber kama kabeji kama hii, kwa sababu hii ina fiber. Unaona? Ukikula fiber yake inakataa. Si amesema ile mboga ya mchicha inakataa. Anapokula anakosa kwenda choo. Anaweza alternate fiber ya cabbage na itafanya. Ukipata hii haifanyi, na ndiposa tuko na kabeji, tuko na mchicha, tuko na brokoli, kitu kama hii ina fiber. Na pia tuna mbegu ambazo zinakusaidia kwenda haja, ambazo tunaita flax seeds. Na kuna mbegu nyingi tunaita, ingine tunaita chia seeds. Mbegu hizi kama huwezi pata mbegu, Mungu ni wajabu sana jinsi ameumba vitu mwanadamu atumie, utapata matunda ambayo yana mbegu ndani. Matunda ambayo yana mbegu ndani hajatengenezwa tu kwa bahati mbaya. Ile mbegu ambayo iliyo ndani ya matunda inakusaidia pia kusukuma haja.
Hizi mbegu ambazo tumeona ndogo ndogo hizi flax seeds na chia seed, unapozisoak kwa maji zinajivuruta kama kamasi. So inapoingia kwa tumbo lako itayeyusha ile choo kwa sababu inatumia maji. Amesema anakunywa maji mengi. So anapotumia zile mbegu anasoak, na mimi husema unapotumia flax seeds, unapotumia chia seed, usijaribu kutumia kama haujaweka kwa maji. Either lisali moja ama usiku wote mpaka asubuhi. Kwa nini? Utakapomeza ile mbegu, kuna watu wanaweka na kukunywa,
Ama wengine wanachanganya kwenye yogurt.
ama wengine wanachanganya kwenye yogurt na anakunywa immediately. Hiyo mbegu huenda inakaa mahali kwa mara, inatengeneza mfuko.
Aha.
Unaona? So mwishowe daktari akienda, ukianza kuleta matatizo ya tumbo, akiangalia anaona uko na tumifuko kwa tumbo lako, anakuambia kuna shida ya diverticulosis kwa tumbo. So ukichunguza unapata ni ile seeds zilienda kupata mahali pa kukaa.
Kwa hivyo suluhisho kwa Sylvester tumemwambia abadilishe mboga.
Abadilishe mboga, atumie kabeji ama atumie matunda ambayo yana mbegu, na mwingine ambaye anasikiza, ama atumie mbegu ndogo ndogo, chia seeds ama flax seeds.
Chia seeds ama flax seeds. Okay.
Na pia anaweza tumia okra ya mabenda.
Mabenda.
Mabenda ukiona ya kwamba inajivuruta, iko na makamasi. Hayo makamasi tunaita mucilaginous, yanasaidia kurudisha ule utelezi wa tumbo, kwa sababu tumbo ya binadamu iko na makamasi ambayo inazuia tumbo lako lisiungue.
Sawa sawa.
Yes.
Naarifiwa kuna simu nyingine pengine tuisikilize, alafu tusisahau kuwajibu wale wengine, maanake tumemjibu mmoja tu nadhani.
Okay.
Peter, habari yako?
Mzuri mzuri, habari asubuhi.
Salama. Haya, tueleze una swali gani kwa mtaalamu wetu?
Niko na mambo kadhaa utaniwia radhi. Mama amesema kuhusu vitu vitano na hakusema ni vitu gani katika mwili. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, hivi vitu vitano vinahitaji vyakula gani ili kuvipa nguvu ama uwezo?
Vitu vitano.
Kuna vitu vitano ambavyo amesema kwa mwili ambavyo hakuvitaja ni vitu gani.
Yes, ndio hivyo tunakuja kuangazia.
Alafu baada ya hapo ndio nimesema ya kwamba hivi vitu vitano vinahitaji vyakula gani ili kuvipa nguvu ama uwezo. Ya tatu, mtu anatakana kula chakula baada ya muda gani?
Okay.
Ya nne, gesi kwa mwili inaletwa na nini na tiba yake ni nini?
Nini hiyo?
Gesi kwa mwili, yes, na tiba yake ni nini?
Gesi. Okay.
Ya tano,
Ehe.
mtu anafaa kutumia nini? Yaani nini ulcers.
Vidonda vya tumbo.
Ulcers inaletwa na nini na mtu anafaa kutumia nini?
Ehe. Aya.
Alafu ya mwisho, H.
Ehe.
pylori ni nini
We. Ehe.
na inaletwa na nini
Sawa sawa Peter, tumekupata.
na tiba yake ni nini?
Haya. Naona umetupeleka katika topic nyingi, lakini haidhuru, tutajaribu kujibu kadri ya uwezo wetu.
Thank you.
Asante sana eh? Haya. Kuna hili swala hili la zile body defensive mechanisms, na nadhani ndio alikuwa anajaribu kuzungumzia vile vitu ambavyo viko katika mwili, na anasema ni vyakula gani ambavyo mtu anastahili kula ambavyo vitasaidia.
Tukikuja kwa body defensive mechanism ambayo tumesema ni tano. Ya kwanza watu wanaijua sana na inaitwa immune system. Immune system ndio kitu cha kwanza ambaye ni kinga ya mwili. Lakini watu huelewa ya kwamba immune system ndio peke yake kinga ya mwili. Hapana. Tuna kitu tunaita DNA.
Sasa twende kwa moja moja. Tumesema immune system.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo vyakula gani ule hivi ili viweze kuhakikisha kwamba mwili wako una hii kinga ya kupambana na maradhi?
Tukisema immune system, kabla tufike immune system, tuko na microbiome. Microbiome is one of the body defensive mechanism ambayo ni tumbo. Unapokosa kitu kinaitwa friendly bacteria ndani ya mwili wako, najua mwili una bad bacteria and good bacteria. Bad bacteria zikizidi good bacteria, unakuwa mgonjwa. Na kitu cha kwanza kama sisi wanadada tutaanza kuona uchafu ukitoka kwa sababu ya tuko na a lot of bad bacteria in the system. So immune system iko just next to the walls of the stomach. Iko tu, ukitoka kwa tumbo unapata immune system, kinga ya mwili wako. Kwa hivyo tumbo likiwa na kasoro lita affect nini?
Your immune system. So tukikuja kwa tumbo kwanza, tutasema kwamba unakula nini, ndio tulisema wacha kula chakula ambacho kinashika uchafu wako. Inashika uchafu kiwango cha kwamba unakula chakula kiko na glue, na ndio ambayo tunasema gluten. Gluten inapatikana kwa vitu ambavyo vimetengenezwa na ngano, na sio ngano ambayo tumeshiaga peke yake, ngano ambayo ni ultra processed inakuwa mweupe pe pe.
Ngano ngano.
Kile chakula unachokula ni gamu, kwa sababu hata zamani tukiwa watoto tulikuwa tunakoroga, tunapaka kwa gazeti, unaona vijana wetu wakiweka kwa nyumba na itashika mwaka mzima mpaka Disemba ingine ndio watoe waeke mpya. Lakini wakichukua ngano ambayo ilikuwa imesiagwa, wapake gazeti waweke, wanapata imeanguka chini. Kwa sababu iko at least kuna certain nini, bado fiber iko, hawajatoa fiber. Kwa hivyo itaanguka chini. So ngano iko na gluten. Na ndio watu wengi wanauliza kwa nini tunakatazwa kula ngano na imekuwa ikikuliwa? Tumekuwa tukikula ngano ya kusiaga wakati tulikuwa tunakuwa, si kama sasa tunakula ngano ambayo imetolewa madini, ambayo imetolewa ngozi, alafu inakuwa fortified. Fortified ni kumaanisha kwamba wameweka madini ambayo ni synthetic. Madini ambayo ni synthetic ni ngumu sana cells zako kutambua, kwa sababu cells imeumbwa kutambua natural things. So kitu cha kwanza ni kutengeneza tumbo microbiome, uhakikisha ya kwamba unakula chakula kina fiber ambayo tumesema ni mboga, karoti, tuna maembe ambayo iko na nini tunasema the kamba, jaribu kutafuta kwa lugha ya Kiswahili, nyuzi nyuzi.
Nyuzi nyuzi.
Ile nyuzi nyuzi unapokula maembe na kula ile nyuzi inakusaidia kusiaga kile chakula kiko kwa tumbo na uchafu uweze kutoka, usikwame kwa mwili wako. The same nyuzi ambazo ziko kwa mboga, nyuzi ambazo ziko kwa matunda, mbegu, matunda ambayo yako na mbegu, kwa sababu kuna mwenye yako mahali hakuna mboga, lakini kuna matunda iko na mbegu. Kuna mahali hayuko matunda ambayo iko na mbegu, lakini anapata hizi seeds, atazitumia as a supplement ya mboga, ndiposa apate ile wepesi wa kuenda choo. So kitu cha kwanza tumeona ni microbiome. Immune system ndio tunafika pale. Immune system yako inahitaji vitamins and minerals. Vitamins and minerals ni gani? Unapoangalia cabbage, nina cabbage aina mbili hapa. Nina cabbage ya rangi ya purple na nina cabbage nyeupe. Kwa nini Mungu akatengeneza cabbage ya purple na cabbage nyeupe? Na yote ni cabbage. Kwa sababu ina kazi tofauti ndani ya mwili. Sinaona? Katika cabbage ya purple inasaidia mwanadamu anapokula aishi sana, inakupatia longevity. Because of what? Polyphenols. Na tuna cabbage ya white. Cabbage ya white nayo iko na bioflavonoids ambazo zinasaidia mwili wako kwa kiwango kikubwa sana. Apart kukupatia haja, yani kutengeneza haja kiwe nyepesi kwa sababu ya fiber, ina madini ambayo inasaidia kwa mwili. Na ndiposa kuna cabbage ya purple, kuna cabbage ya white, kuna cabbage ngumu, kuna cabbage nyepesi kama lettuce na Chinese cabbage. Na kuna soft lettuce, unaona kuna tofauti tofauti, kwa sababu katika ile utofauti wa ile mboga ndio ina madini tofauti tofauti kusaidia your immune system.
Okay.
Kwa hivyo mboga za green ni muhimu sana kwa sababu that green color, the chlorophyll, inasaidia kuboost your immune system. Na ndio unaona mara nyingi tunapoongea kuhusu lishe bora tunaongea kuhusu wheatgrass. Kwa nini tunaongea wheatgrass? The green coloring matter in wheatgrass imebeba madini. The green coloring matter in barley grass imebeba madini. The green coloring matter in cucumber, in spinach imebeba madini. Kwa hivyo inainua immune system. Kitu ya tatu, DNA.
Naomba tuende haraka haraka maanake hatuna muda na unaona watu wanafuatilia kwa makini, wanataka maswali yote.
Okay. Kitu ya tatu, sawa. Kitu ya tatu ni DNA. DNA inakupigania wewe wakati unajua na wakati haujui. Kwa nini? Tulipokuwa tukisoma shule, tulisoma kuhusu the telomeres. Telomeres, una kiatu ya kufunga ile kamba ya kiatu. Si kuna vitu ambazo ziko pale kando na kando. Inazuia kile kiatu kubomoka, ile kamba kubomoka. Kwa hivyo the same thing, DNA ya binadamu iko na kitu kama hiyo, pande hii na pande hii. Kuzuia DNA kuwa affected ama kuadhirika, nitafuta hiyo jina, kuadhirika. So tulikuwa tunafundishwa tukiwa shule, the longer the telomeres, the longer your shelf, your life. Jinsi ambavyo hiyo kitu ya kiatu iko mrefu, hivyo hivyo utaweza kuzuia DNA yako isiwe affected. Na utapata chembe chembe za saratani ambazo zimekuwa active, they have started mutating. Lakini kwa sababu DNA yako unaipatia madini ambayo inastahili, kama karati, kama machungwa, kama kitu tunaita the beta carotene family, Kitu yote ina rangi ya yellow.
Ambayo ni
Kitu yote ina rangi ya orange. Kama carrots ina rangi ya orange, ni muhimu sana katika DNA yako unapoipatia, na tukiongeza chakula cha green. Kitu kingine ni stem cells. Stem cells is among body defensive mechanism. Stem cell kazi yake ni gani? Ukinyoa nywele inamea. Ukikata kucha inamea. Ukigwara ngozi ikitoka ngozi inarudi. Hiyo ni kazi ya stem cells. So na inarudi kwa nini? Kwa sababu umeipatia madini na ina multiply ndani ya mwili wako, at in case of anything itatoka kwa bone marrow kukuja kusaidia mwili wako kupona. Na ni nini hiyo inasisimuaga stem cells ndani ya mwili wako? Ni vitu tunaita kama catechins. Catechins ni chemical compound ndani ya green tea. Na ndio unasikia watu wakisema take green tea, but hawajui unakunywa green tea kwa nini. Ni chemical compound iko kwa kahawa, coffee. Na si kahawa ina maziwa, na sio kahawa ina sukari. The black coffee plain, without sugar, without honey, without anything. Ina stimulate the stem cells. Zinatoka mahali ziko, zinasaidia nywele yako kumea. Unakuta mtu anasema mimi nywele yangu haimei, mimi nikikata makucha hayamei tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna weakness ya stem cells. Stem cells inasaidia viungo kuregenerate. Kama tuseme liver imekuwa mgonjwa na imebaki kiasi kichache, daktari ataenda akate mahali hiyo shida ya saratani iko, alafu hii liver ita regenerate to the same size, back to the same size.
Kwa hivyo umetuambia vyakula ambavyo vinasaidia katika kuimarisha stem cells ni green tea, kahawa.
Kahawa, dark chocolate. Sio ile chocolate tunaletewa siku ya Valentine. No, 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 hiyo ni sukari tupu. Dark chocolate, na unatafuta 100% dark chocolate. Inasisimua stem cells zako kwa sababu iko na polyphenols, it's full of antioxidants ndani yake, it's very high in catechins, zinasaidia stem cells kusisimuka, zije kukusaidia kupona. Na sio hiyo peke yake, kupona hata kidonda cha tumbo. Kuna mwenye ameuliza kidonda cha tumbo. Kidonda cha tumbo kinakataa kupona kwa nini? Kwa sababu haujapatia stem cells zako madini ambayo yanastahili ndio kidonda cha tumbo kipone. So unapokula chakula ambacho kina uhai yale ambayo tumeweka hapa, inasaidia mwili wako kuwa na yale madini kusisimua stem cells.
Haya, ya tano ya mwisho.
Kitu ya mwisho ni kitu tunaita angiogenesis. Angiogenesis inahusu kuhusu historia ya mishipa ya damu na damu yenyewe. Kumbuka, kama hakuna mishipa ya damu na kama hakuna damu, chakula hakitafikia cells. Kwa hivyo damu inapeleka chakula kwa seli. So unakuta ya kwamba katika seli yako chakula kimeenda kimefika pale, lakini cells haiwezi pokea kile chakula. Kwa nini? Iko na inflammation of the cells membrane. Kwa nini? Kwa sababu kile kilicho ndani ni kichafu. Takupa mfano na hivi. Uko na mahali umenunua shamba, unataka kujenga, lakini kumejaa miti namna hii. Kwa hivyo construction materials haziwezi fika pale. Kwa hivyo what do you do? Kitu cha kwanza ni kufyeka. Upate barabara ya kupeleka construction materials. Na zile ambazo zikishajenga hazitakikani ziweze kutoka. Sasa unakuta hakuna njia ya kupeleka madini kwa damu, kwa cells, na hakuna njia ya cells kutoa uchafu nje. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya lishe ya chakula kama hizi. Chakula kama hizi zinafanya damu yako iwe nzito na kuna kosa good assimilation of nutrients. Kwa sababu ni sukari tupu, ni mafuta ambayo hayastahili yamejaa pale ndani, na pia ina chumvi nyingi. Unakuta chakula kingine kina chumvi nyingi, kama hii tunapoweka tunawanyunyuzia ile tunasema tomato sauce, na ukweli wa mambo haina nyanya. Ni kemikali zimewekwa pale, lakini imeitwa tomato sauce. So unakuta badala ukule tomato sauce because of lycopene na nyanya, I mean, badala ule nyanya kwa sababu ya lycopene unatumia tomato sauce, unawekea mtoto wako mdogo tomato sauce ambayo imejaa vinegar. Mwishowe inakula meno, mwishowe inakula mifupa yake, kwa sababu hakustahili kutumia vinegar mtoto mdogo. Inaanza ni kana kwamba umempatia, unaona jik venye tunaweka nguo, alafu inaanza kutoa ile stain. Sasa ukimpatia vinegar inaanza ku delete nutrients from mtoto ule.
Haya, sasa chakula gani ambacho tunafaa tule ili tuweze kutengeneza hizo umeziita, umeziitaje?
Angiogenesis.
Ehe.
Angiogenesis sasa ni mahali tunasema kwamba mishipa ya damu, unaposhikwa na ugonjwa kama wa sukari, utapata ya kwamba inaanza kuwa mishipa ya damu na ule mtu anaanza kuwa mweusi kwa miguu. So inataka vitu mbili. Kitu cha kwanza inataka stem cells. Ndio stem cells regenerate zile Mishipa irudi na damu iendelee kuflow pale. So ni nini ambacho unatakikana kufanya? Kitu cha kwanza ni chakula kipi kinasaidia damu. Na ndiposa tunaingia beetroot. Nikaanzia kusema molasses inatusaidia katika kutengeneza damu. Tuna vyakula ambavyo vina rangi nyekundu, inasaidia katika kutengeneza damu. Nakumbuka ukiwa na shida ya misuli, ukiwa na shida ya mifupa, ya mishipa, na ukiwa na shida ya damu, kuna vitu mbili unazo shida, stem cells na angiogenesis. Yaani ya kwamba mwili wako haupeleki, unajua kazi ya damu ni kupeleka madini pale ambapo damu haitembei. Ndio damu ianze kutembea jinsi ambavyo inastahili. Kwa hivyo kitu kingine ambacho mtu anastahili kutumia, matunda kwa wingi na viungo. Tunasema viungo. Viungo unapopeleka kwa lab unapata iko na chemical compound. Viungo kama gani? Viungo kama tangawizi, viungo kama turmeric. Pia hii ni mzuri sana na DNA.
Okay.
Inasaidia sana DNA. Na ndio unapata Wahindi wanakula kwa wingi na wale ambao wanaufahamu wanaitumia kwa wingi. Kwa sababu unapochukua chai yako na una add value, unaongezea mdalasini, unaongezea cinnamon, yes.
Cinnamon, mdalasini.
Unaongezea cardamom, mkarafuu, Umefanya kitu tumesema value addition.
Karafuu, cloves.
What is value addition? Umepatia ile chai yako sasa imeacha kuwa chai, imekuwa dawa.
Okay.
Dawa ambayo inasaidia kutoa inflammation. So these five body defensive mechanism inataka matunda, inataka mboga, inataka maji, inataka ulale vizuri, usingizi wa kutosha ndio regenerate. When you are sleeping, the body is regenerating. So inataka upate jua ya kutosha because of vitamin D. Inataka usile chakula na maji. Kula chakula 1 hour before meals, I mean 30 minutes before meal and 1.5 hours after meals.
Hayo ni maji.
Exactly.
Sawa sawa, naona darasa limechacha hapa, lakini wacha tupate mapumziko mafupi ili tuweze kufahamisha ni yapi ambayo tutakuletea itakapotimu saa 7 kamili kwenye taarifa zetu. Usiende mbali, iwapo utakuwa una swali lolote, laini za simu ndio hizo. Nadhani ukipiga simu itakuwa vizuri zaidi, maanake leo nina hitilafu kidogo tu na kidude changu hapa. Kwa hivyo zungumza nasi kupitia nambari zetu za rafa za simu ambazo ni 0719 777 777, 0719 777 777. Tunarejea muda usiokuwa mrefu.